الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، tunaendelea inshallah na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Surat Ar-Rum. Tukafika aya 41, nafikiria tano leo, sio?
Naam.
Na aya hii kusema kweli ni aya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema katika durus zilizopita, ni dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anatupenda sana na anatutakia maslaha, anatutakia kheri, anatutakia malipo mazuri pindi, na anatupa ishara ya mambo mabaya ambayo tusiyafanye kwa kutuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Leo ya tano tuko katika kudhihirisha na kufahamisha dhahara alfasadu fil barri wal bahr, bado bima kasabat aydi an-nas, bado hajafika. Na tukasema ufisadi kuna namna mbili ya mtu anaweza kufanya ufisadi ya kawaida, maasi, makosa ya kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala akatutia adabu kwa njia nyingine. Adabu yenyewe sio adabu hasa, bali ni ishara tu ya ile onyo tu. Na kuna ufisadi nyingine au makosa mengine ya kuwa dhahir shahir, unaifanya hivi kwa mikono yako unayaona, na yote haya tumeweka wazi. Na leo bado tunaendelea na yale uharibifu wa ufisadi ambayo tunaifanya kwa mikono yetu, kwa nafsi zetu sisi wenyewe. Tukatolea mfano aina mbalimbali, na wakati fi hadha al-asr kanat ash-shuyu'iyya mustahkima, wakati ule wa nyuma kidogo tukitazama kwamba communist ilikuwa ndiyo inashika khitam na ndiyo inatawala, kama fi hadha al-asr, kama ilivyokuwa wakati wetu sasa hivi tulionayo. Wa in taghayyarat al-asma, yapo ikawa majina ya makosa au fisadi huwa yanabadilika, yanabadilika majina, lakini kitendo ni kile kile. Falmarkazia madhhabun farisi anshaahu markaz alladhi yad'u ila shuyu'iyati almal wa shuyu'iyati an-nisa. Alivumbua hasa mwanzo wa ukomunist, wengine wanafuata tu, wamesoma na wanafuata, lakini hasa aliyoianza ni huyu Markaz. Huyu Markaz huyu ikawa almarkazia ndiyo shuyuia ndiyo alianza hiyo Ukomunisti. Huyu Markaz ila Markaz al-Farisi asili yake ni mtu wa nani al-Furs, mtu katika nchi ya huko al-Furs hiyo Iran. Alladhi dhahara fi ayyam Qabbad walid Anushirwan, ambaye alidhihiri katika zama ya huyo Qabbad ni katika zama ya Ali Sharwan. Ali Sharwan maarufin, wanajulikana hawa katika huko. Wadaa Qabbadan ila madhhabihi faajabahu, alimlingania kwenye madhhabi yake akamtikia akamkubalia. Wa atla Anushirwan ala khizyatin wa fatalabahu faqatala, lakini pinzani wake yule alipomwona kwamba huyu atakuja kuzua mambo nyingine kuliko maadili haya niliyotaka mimi, ana malengo yake, lakini kwa bahati mbaya akamvizia mpaka akamua. Kana Markaz yanhi الناس عن المخالفة والمباغضة. Huyu Markaz huyu anawakataza sana watu kukhtilafiana na kubaghdiana, ana malengo yake. Unajua hii katika kukhtilafiana na kubaghdiana unaweza kujenga mambo mazuri sana, na pia unaweza kupenyeza kitu kibaya, lakini lazima shurti watu wawe umoja, wasibughdiane. Ni uwanja mzuri sana wa kufanya mazuri, pia mabaya unaweza kuyafanya. ولما كان أكثر ذلك إنما يقع بسبب النساء والأموال. Asema kubaghdiana na kutalifiana hasa inasababishwa sana na wanawake na mali, vitu viwili hivi, bisababi nisa wal amwal, kwa sababu ya wanawake na mali ndio inakuja watu wakagombana wakakhtalifiana. Na mara nyingi ukitazama huyu ni msomi sana sana, lakini usomi wake ni kueneza batili, kwa sababu batili ukitaka kuieneza lazima uwe msomi kweli kweli, na ukitaka kueneza mazuri lazima uwe msomi kweli kweli. Mtu wa kawaida hivi hivi hawezi kufanya kazi mbili hii. Ndio tunaambiwa sisi Waislamu lazima tusome na elimu. Sisi Waislamu tuna itupa elimu, tumeitupa na ni hatari kuitupa elimu, huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo ukasoma kweli kweli, huyu malengo yake kueneza batil. Tusione kama tuko nje ya mada, tuko ndani ya mada. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Tuko hapa hapa hapa, sijakafikiria kama tuko nje ya mada, tuko kwenye nje ya mada, isipokuwa namna ya fisadi tujue na tufahamu. Tunaweza kwa sisi tuko ndani ya fisadi, tunalala naye na tunaamka naye, lakini hatujui tuko ndani ya dhulma. Wakati mwingine mnaweza muka watu wakaoana, mwanamume na mwanamke, ikapita ndoa na nini na kila kitu, Lakini baada muda kidogo tu wako ndani ya fisadi wote wawili au mmoja, na halafu hajijui, na kila mmoja na jivutia upande wake. Pia wanaweza watu wakishirikiana katika biashara, katika wakafanya muamalati ya kibiashara, lakini humu humu ufisadi ikapenya na ikawa kila mmoja anajiona yeye yuko ndani ya haki, mambo anayofanya, ufisadi anayefanya ndani ya muamala, anajiona yeye yuko ndani ya haki. Au pia katika muamala ya biashara anaweza mtu akamchukua mtu amsaidie karani, mfanya kazi, halafu akafanya uharibifu, ufisadi, akawa si mwaminifu, akajiona yeye mambo anayofanya ni mazuri. Au anaweza kaajiriwa serikalini, serikali inamwamini, unafahamu, na ikampa mshahara na nini na kila kitu, halafu akafanya ufisadi mle, sijui unafahamika. Kwa hivyo huyu mtaalamu huyu Marquez huyu akakimbilia, akaona, akakimbilia kutaka kuleta umoja na watu wasibughudhiane. Akaangalia akaona mambo ya ugomvi na uhasama na kukhtalifiana watu inasababishwa na mambo mawili, wanawake na mali. Kwa hivyo yeye kakimbilia katika kulingana kwake na ahalla nisa, akalingania nini? Wanawake wote ni halal, yeyote aliyokuwa washapendana basi, hakuna mambo ya ndoa, hakuna mambo ya nini. Wakiona pale chana amechukua mwingine na yule amechukua mwingine, ikawa hakuna nidhamu maalum kwenye kwa wanawake, unafahamu. Na khilafu pia vile vile halal amwal, ikawa hakuna mtu chake katika kulingana kwake, unafahamu, hakuna mtu anaye miliki mali, mali yote ni ya dola. Kija unaweza kupaki gari hapa, ndivyo walivyohadadiwa vijana wakati wa, nakumbuka shara mambo ya communist ilipokuja, ilikuja kwa hatuwataji kwa majina, lakini mambo ya kisiasa sisi hatuingii mambo ya kisiasa, lakini tunaeleza mchumbuko wa alfisad, dhahara alfasadu fil barri wal bahr, ikawa wakaathirika watu duniani, kila nchi inakuwa inakwenda kupeleka vijana wake, watoto wake kwenda kusoma, akija anakuja na hiyo wanawake na mali, danganya watu katika siasa wakati wa nyuma. Sasa hivi alhamdulillah, ambio bwana, hii bwana ni siasa hii mzuri sana, hakuna mambo ya fitna wanawake, wa kitaka unakwenda kuchukua tu, watu wanachukuliwa. Allahu musta'an. Akhlafu naambiwa hakuna mtu mambo ya mali, gari ikija hapa inapaki pale, ufungua na iache pale pale gari, basi anapiga start anakwenda afanya kazi yake na nini huku popote anapo kishamaliza kazi yake anaiacha, anakuja mtu mwingine, mambo kama haya. Lakini Haya kusema kweli haikuwezekani hayo, lakini maksudio ni hayo, lakini haikuwezekana hii, haikuwezekana kabisa. Waabaha al-amwal wa ja'ala an-nas shuraka fihima, kawajalia watu wote washirika katika mali na wanawake. Kila mtu ana haki, hakuna mtu mwenye mke wala hakuna mtu mwenye chake. Akafananisha musharakatahum fil ma, akafananisha kushirikiana kwao kama wanashirikiana kwenye maji. Maji watu wote wanashirikiana, ikiwa pana mto hapa inapita, kila mmoja anakuja kuchota maji ya kutumia. Wanar, na moto vile vile wanashirikiana katika moto. Hakuna mtu anayemiliki maji au anamiliki moto. Na kila na mambo mengine ambayo iliyokuwa ina watu wanashirikiana. Sasa kaja akafananisha vitu viwili hivi na vitu vingine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasoma na wale akawapoteza, na wale waliopotezwa nao vile vile ni hamna kitu, au inafika hadi mpaka ikawezwa hawana, hata ikiwa na elimu lakini huna uwezo, nazimwa. فالمركزية مذهب فارسي, أصليات ni madhhab ya Kifaris, kutoka Faris. Watu wengine baadaye wa mambo ya na nani wakaigaiga dola mbalimbali, lakini mchimbuko ni hapa. Huyu markaz anshaa markaz alladhi yad'u ila shuyu'iyati almal wa shuyu'iyati an-nisa, ambaye analingania umoja wa wanawake na mali kama tulivyoeleza, kama hiya da'watu ilaiha al'an, kama wanavyolingania wakati huo. Sasa hivi alhamdulillah mambo yamebadilika sasa hivi. Falaysa li ahad an yastaqilla bimra'atin wahda, haiwezekani mtu kuwa na mwanamke mmoja ikawa akamdhibiti mwanamke huyu ni wake, hapana. Fayaqul hadhihi zawjati, akasema huyu ndiye mke wangu mimi peke yangu kwa markazi hiyo, hapana. Fakullu nisa likulli rijal, wanawake wote ni milki ya wanaume. Kama yakulu almathal, kama ilivyosema kwamba mfano baqarullah fi zar'illah, ng'ombe Mwenyezi Mungu wako kwenye vipando Mwenyezi Mungu. Mabustani yote ni vipando ya Allah na ng'ombe vipando ni milki ya Allah. Basi haya twende. وهذا يبين لنا مدى ما وصل إليه التحلل الخلقي في ذلك الوقت. Na hii ndiyo ishara inatubainishia sisi ubaya ilipofika ya kupoteza tabia mzuri kwa wakati huo, akhlaq nzuri inapotea, imepotezwa kabisa kabisa.
Wa min alajib an yakuna manbat almarkaziyya fi alqadim والمنبت الشيوعية في الحديث واحدا. Ni kitu cha ajabu kipando cha markaz wakati wa nyuma na markaz ya kikomunist kwa wakati huo kabla yetu sisi kidogo ni moja, ni mbadiliko wa jina tu. Na haya yote ikaenea fi bilad Rusia, ikaenea katika nchi ya Urusi. Au baadhiha ala alaqal, au baadhi ya na uchoche. Ama الاستعباد والاسترقاق وظلم القوي للضعيف, ama ile kuwatesa watu, kuwamiliki watu na kuangamiza watu katika utawala na kuwafanya watu wote kama ni watumwa, na udhalimu mtu mwenye kitu akamdhulumu mtu dhaifu, au mtu mwenye mali akamdhulumu fakir, mtu aliyekuwa hamna. Fahadith wala haraj, hapa zungumza tena, hakuna habari kizuizi. Dola kuwakanyaga wananchi na kuwatesa au tajiri mwenye kitu akamdhulumu mfanyakazi au akaudhulumu mafakiri siwapo haki yao nani, hiyo zungumza tena, hakuna break hapa, zungumza. Yote hiyo ni nini? Ufisadi. Laqad kana fi ashad wa aqbah anwa'ihi ولعله لا يشبه ذلك الوقت إلا هذا الوقت. Wakati iliyopita hiyo, katika tarehe iliyopita hamna kizuizi, we utaandika mpaka utachoka, utazungumza mpaka utachoka kuhusu habari ya ufisadi wanayofanya. Na sasa inakuja vile vile inatukumba sisi ufisadi katika wakati wetu. Kuna ufisadi nyingi katika wakati wetu. Hebu tufanye uchunguzi na tutazame ufisadi tulionayo ni makubwa mno. Wa nahnu nara al-yawma adh-dhulm wal-fasad dhahirain, sisi tunaona sasa hivi tu wakati tulionayo dhulma na ufisadi iko wazi kabisa fi al-mashriq wal-maghrib, upande wa mashriq na upande wa maghrib, sawa fi Europa wama yaduru fi falakiha, sawa ni ufisadi ikiwa katika Europe na inaizunguka katika koloni au umoja wao inaizunguka katika falak hiyo, utakuta ufisadi imeenea. Wasiraa qaimun ala ashaddihi baina ash-sharq wal-gharb, vita inasimama mpaka lani ya leo baina upande wa mashriq na upande wa maghrib, litasallut ala alalam, ili wapate kuitawala dunia. Mashriq wanataka kuitawala dunia na watu wa magharibi wanataka kuitawala dunia. Wa kullun yad'u annahu Alladhi yuslih, na kila mmoja anadai kwamba anataka kuitengeneza hii dunia. Inafahamika, kila mmoja anadai kwamba hii dunia anataka kuitengeneza iwe mzuri, kumbe anabomoa. Walakin alhaqiqa anna at-tasallut inma huwa liirdai ash-shahawat walgharaiz. Kujisalitisha na kusema nataka kutengeneza hakuna chochote isipokuwa wataka kuridhisha yale matamanio yao walikuwa nayo. Anatamani mali, anatamani wanawake, anapigania jambo ambalo analolipenda au analolipenda wao. Tara bimadha kana kullu hadha alfasad almuntashir fi alalam. Tutaka kujua ufisidifu na uharibifu imeenea katika dunia. Hatuna sisi nafasi ya kutaja uharibifu mmoja baada ya moja, na tulionayo sisi ni mengi tu tunayo sisi katika majumbani mwetu, katika jamii yetu, katika mitaa yetu, huku ufisadi kivyao na sisi tuna ufisadi kivyetu vile vile. Mambo mengi sana, mengi sana. Bimadha kullu hadha alfasad, kwa nini ufisidifu huu imeenea katika kila uchochoro utakuta ufisadi? Kwa nini? Kwa sababu gani? Dhahara alfasadu fi albarri walbahri, kwa nini? Bima kasabat aidi nnas, bima kasabat aidi nnas, ni kwa sababu wanayovuna wao wenyewe nafsi zao kwa mikono yao. Liannahum asaw walam yattabi'u tariqa Allah, kwa sababu wao walifanya maasi na hakupita njia aliyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio sababu ya kueneza ufisadi. Waabadu ahwaahum, wakaabudu matamanio yao. Mtu akitamani kitu basi anaitii, ndio ibada yenyewe, hajali. Nafsi yake ikimuambia iba ataiba, nafsi yake matamanio yake ikimbia zini atazini, nafsi yake ikimbia dhulumu atadhulumu. Hana maana yake kitu cha kumzuia. Bima kasabat aidi nnas. Kwa hivyo abadu ahwaahum wattabau shahawatihim, wakafata matamanio yao vile. Wataghau bimalihim, wakafanya utaghi kutokana na mali walionayo. Ile mali ikaichuma kwa njia haramu, khalafu ikamfanya utaghi. Wataadau ala alfaqir waldhaif walmiskin, wakaonea fakiri na dhaifu na miskin, kawa hawakumjali kabisa. Hamjali fakir wala hamjali miskin wala hamjali dhaif, hamjali, ajali kabisa, ajali nafsi yake tu. Man malaka minhum mi'a yawaddu an yamlik alf, mtu akimiliki 100 bas anatamani, anataka amiliki 1000, na akimiliki 1000 anatamani kumiliki milioni. Akimiliki milioni basi ni hivyo hivyo. Hata akimiliki hapa majumba namna gani, basi atataka aruke amiliki Kibaha, Tanga, Arusha, hatosheki na hapa, basi anataka aruke na nje. Dunia ukimaliza mpaka anafikiria amiliki hata huko kunio.
Kwenye mwezi kama nao hata shiki. Manhumani la yashba'ani, talib alilm wa talib almal, waroho wawili hawashibi, mwenye kutafuta ilmu na mwenye kutafuta mali. Hana kizuizi. Na halafu si hivyo tu, anatamani kuimiliki yote dunia na hatosheki bado. Yatamanna biasriha fayabit wataallam, kila kilala basi analala hali ya kuwa anafikiri na anawaza na anaumia, hajatosheka pale, hatosheki, ataka zaidi na zaidi. Na yote haya ni dhulma tu. Yeye si kwamba maanake anatamani kumiliki kwa njia halali, ajali habali hateni. Lakini pamoja na haya kumiliki kwake, utakuta jirani yake au ndugu yake au jamaa yake au wote wana njaa. Yeye anafikiria hiyo na anamiliki, lakini wana njaa watu wake. Kama abara Allah Ta'ala fi hadhihi biqawlihi ala lisani ahad alkhasamain ad-dakhilain ala Daud, kama mfano wa watu wawili waliokhasimiana kutokana na Nabii Daud alayhi salam katika surati Sad, anasema inna hadha akhi lahu 99 na'ja wa liya na'jatun wahidatun faqala akfilniha wa 'azzani fi al-khitab. Hebu funua aya 23 ya sura Sad. Hapa tuchukua ibra kubwa sana na somo kubwa, na ni hatari ikiwa tutafuata matamanio yetu. Matamanio ikikwambia nini uko tayari kuiandalia, ni hatari, utaaibika, utafilisika, utakhasirika. Awau nafs.
فغفر له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Kwanza aya ngapi unasoma?
Sema 25.
23. 23.
23. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Aya, soma kabla ya hapa.
إذ دخلوا هل أتاك نبأ الخصم.
Soma hapa. Hal ataka naba'u al-khasm, anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tarehe ni kitu muhimu na Waislamu wana tarehe kubwa sana duniani. Hakuna watu, hakuna taifa au dini yenye tarehe kama Waislamu. Na Waislamu wana izza na sharaf kutokana na tarehe. Basi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wake anamwambia hal ataka
وهل أتاك
wa hal ataka naba'u al-khasm. Baada ya kisa hii
إذ تسوروا المحراب.
Iktasawwaru almihrab, hawa alkhasm makhsmiana wawili hao. Iktasawwaru almihrab. Almihrab hapa ni sehemu ya kufanya ibada Nabii Daud, kwa sababu Nabii Daud wakati yake yote kaigawa, wakati wa amal, wakati wa ibada, wakati wa ushauri, wakati wa kuonana watu wake, kila kitu kaigawa. Sasa imetokea kisa hiki wakati wa mgao wa kufanya ibada. Al-mihrab sehemu ya kufanya ibada, na anafunga milango yote, haingii mtu yoyote, hataki kuwasiliana na mtu yoyote isipokuwa mawasiliano na Mola wake tu. Hebu tutazame sisi tuna mipangilio hayo. Sheikh Rashid, iko mipangilio tunafanya sisi hayo? Sisi fujo tu Sheikh. Shugo fujo tu. Sasa Nabii Daudi hapa hakuna mtu yoyote wa kuingia, ni pahala pa furagha. Walikuja wawili bila kupitia mlangoni wala nini, tasawwaru almihrab, kuja kuwatazama uso kwa uso watu wawili. Akashtuka Nabii Daud, hawakupita, hakuna ruhusa, hakuna hodi, hakuna kitu chochote, pap ghafla wamemjia, tasawwaru almihrab.
إذ دخلوا عليه، إذ دخلوا على داود
Idh dakhalu ala Daud, wakati walipoingia kwa Nabii Daud alayhi salam. Huyu Daud ni nani? Babake Nabii Suleiman.
ففزع منه.
Fafazaa minhu, akaogopa, akaingia faza, kwa sababu hakupita milango madhubuti. Wale mitume na ni watu ambaye wana uwezo, sio ila ni majumba yao ya madhubuti.
قالوا لا تخف،
Wakamwambia wale wa khasman, watu wawili wale, wakamwambia la takhaf, tulia, usiogope.
خصمان بغى بعضنا على بعض،
Sisi hapa khasman, mahasimu wawili, maana sisi hapa mahasimu wawili.
بغى
Bagha ba'duna ala ba'd, moja kamfanya ubadhi, maanake kamdhulumu mwenzake, moja kamdhulumu mwenzake. Bagha ba'duna ala ba'd.
فاحكم بيننا بالحق
Sisi tunataka utuhukumie kwa haki, tunakuja kwako utuhukumie kwa haki. Nabii Daudi yeye ana mahala pa kuhukumu, ana mahala pa mkutano, ana mahala pa furagha, ana mahala pa ibada. Akashtuka hawa kujia bila nidhamu, bila utaratibu, bila kitu chochote, pap ghafla wanataka hukumu.
ولا تشتت واهدنا إلى سواء الصراط،
Wala tushtut, usifanye upendeleo au dhulma, bali tahkum.
واهدنا إلى سواء الصراط،
Baada ya hayo yote, baada ya kutupa hukumu, na hukumu hii ndani yake hamna dhulma, haikuishia tu hapa. Wahdina ila
سواء الصراط.
sawa sirat, utuongoze kwenye njia iliyokuwa imenyoka, maanake utufundishe.
نعم. إن هذا أخي
Aha, ndio hapa mmoja akasema inna hadha akhi, huyu ndugu yangu,
له 99 نعجة
ana kondoo 99
ولي نعجة واحدة.
na mimi nina kondoo moja tu. Nina kondoo moja. Huyu ndugu yangu ana kondoo ngapi? Na mie nina kondoo moja kama huyu bwana.
فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Usikia?
Kama huyu, kama mimi, hata huyu vile vile. Jefahamu? Na moja kaondoka hapa. Jefahamu? Walia najatun wahida. Na kondoo moja tu.
Faqala akfilniha.
Akamwambia nipe mimi.
Wa'azza.
Huyu ana kondoo 99. Mimi nina kondoo moja tu. Faqala akfilniha, akamwambia nipe mimi. Huyu kondoo huyu nipe mimi.
Wa'azzani fil khitab.
Kenda ikawa yeye ni mzungumzaji mzuri sana, akanishinda, inabidi amchukue tu. Ikawa mimi sina chochote.
Ana la kusema.
Nabii Daud kasema nini?
Qala laqad zalamaka bisu'ali na'jatika ila ni'aji.
Tayari ameshakudhulumu kumchukua kondoo wako akamchanganya na kondoo wake 99.
Wa inna kathiran min al-khulata'i
Wa inna kathira min al-khulata, hakika watu wengi wakishirikiana na jambo,
la yabghi ba'dhum ala ba'd,
kila mmoja wao atafanya utaghi wa dhulma kumdhulumu mwenzake. Hivi hivi tazameni katika ushirika, watu wanashirikiana sasa hivi, uadilifu hakuna, kuna ufisadi tu.
Illa alladhina amanu,
Illa alladhina, sio inna, illa illa alladhina amanu, isipokuwa watu waliokuwa wameamini
alladhina amanu, wa amilu salihat,
na wakafanya mema. Hawa wakawa na vitu viwili, imani na amali njema.
Wa qalilun ma hum,
Hao ni watu wachache, watu wachache mno sana waliokuwa na imani, la khalafu wakafanya amal, maanake wakasimamisha hasa muamalat kama ilivyo, akataka haki yake akampa mwenzake haki yake, hajali maanake. Ni watu wachache hawa, lakini kuna watu wengine mkishirikiana haichukui muda, hasadi itapita na nafsi itakuwa kama kuna hadithi msema likulli mri'in shaitan, kila mtu ana shaitan. Masahaba alikuwa anasomeshwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia wa anta ya Rasulullah, akamwambia na wewe ya Rasulullah una shetani vile? Akamwambia naam, lakini da'awtu Allah faghalabtuhu, mimi nikamwomba Mwenyezi Mungu nikamshinda huyu shetani, haniwezi. Inabaki nini sasa? Mpambane na huyu shetani. Shetani huyu pambaneni naye, ni hatari sana. Kwa hawa washirika hawa, shetani atamujia, aambia wewe unafanya kazi, yule kaka bure, yule hivi, yule fanya naye, wewe unafanya kazi zaidi, wewe mpaka akutumbukiza mahala pa dhulma na utadhulumu. Karani yupo dukani, unaona mapesa haya unayeshika haya, wewe unafanya kazi usiku na mchana, yule tajiri kakaa tu shota. Asema wa qalilun ma hum, ni watu wachache wenye kuwa na imani na wakafanya amal nzuri.
ma hum,
Hapa kuna sijida, tusiende, tutosheke hapa. Inatupa faida gani kisa hiki?
Nabii Daudi bwana hapa kashtuka vibaya sana. Na kisa hichi walipata Mayahudi penyenye pa kupenya hapa kuleta ufisadi, na baadhi ya mufassirin wakaingia kwenye mkumbo huo. Baadhi ya mufassirin wakaingia kwenye mkumbo huo, lakini baadhi ya watu muhaqiqini hawa walikanusha au kubali hili swala. Na utakuta katika tafsiri nyingi sana tahadhari tahadhari sana. Upotofu gani hapa? Kwamba Daud, kwanza Nabii Daudi ni mtume na mfalme na tajiri mkubwa sana na mali nyingi, kapewa neema kubwa sana Nabii Daud, na akarithi katika watu, katika wanao walirithi, karithi Nabii Suleiman, naye kapewa zaidi kuliko alivyopewa babake. Sasa panasemekana siku moja katika nyumba yake ya kasri kubwa alikuwa na tembea hivi, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu, kisa hiki mimi siwezi kukitoa, lakini ni dharura kukitoa ili tusije tukaikuta mahala tukahadalika. Ya Rashid anatembea kwenye kasri yake hivi, na kwenye kasri yake kuna nahar kubwa. Basi katika kuchungulia hivi akamwona mwanamke mzuri bila kiasi, akamaashik, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, akamaashik. Akauliza, huyu ni mke wa nani? Akaambiwa yule ni mke wa Oria, ambaye huyu Oria ni jamadari mkubwa wa majeshi, kamweka yeye mwenyewe. Ala, yule mke wa Oria. Basi akapanga yule Oria, alikuwa hana ukubwa ya majeshi kabla ya hapa, lakini akapanga akampa cheo ili katika vita vile, alafu akampa na mshikaji wa bendera na hivi. Alhasil, mara ya kwanza kasalimika Oria, mara ya pili kasalimika, mara nyingine kauawa. Sema ho, ndio ndivyo alivyotaka. Wao akaenda akamuoa. Allahu akbar, waliyadhu billah. Hadithi hii inaitwa Israiliyat, mipangilio wanapanga Wayahudi kwa kuchukia mitume na kuwavunja heshima zao na kuzulia mambo ambayo hawanayo, na halafu wauaji mpaka mitume hao wao. Basi kisa hichi wameathirika baadhi ya mufassirin wataalamu wa tafsiri wa Qur'an lakini kisa hichi bwana ni ya uongo kabisa kabisa, haina maana hii hata siku moja. Tena tutahadharini sana mkisikia kisa kama hichi mukaikubali, tahadharini sana.
Hapa katika kurakibishwa Nabii Daud alayhi salam, Nabii Daud ni mtu ana ikhlasi kubwa sana wa kudhuluma, sidhulumiwe mtu, ana pupa sana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemtumia malaika wawili hawa kwa sura ya binadamu. Unafahamu, kwa sura ya binadamu. Kwa nini? Kwa sababu akija mtu kumshtakia kitu asimkubali moja kwa moja, lazima mshtakiwa mhoji. Lakini kutokana na ile lania, akija mshtaki akasema lugha mzuri, maneno mazuri, mtu anaweza kahadalika. Kweli si kweli? Sema la, bwana huyu kweli ni mtu hatari huyu, kakufanyia mambo kama haya. Kumbe la, kauli yake ni mzuri, maneno yake mazuri. Kwa hivyo inatakiwa umsikilize, halafu yule mshtakiwa au mtuhumiwa na vile vile amsikilize. Sasa Nabii Daud kutokana na ile pupa yake ya haki, akamwambia nini? Hal ataka naba'u al-khasm idh tasawwaru al-mihrab,
نعم نعم نعم. إذ دخلوا عليه داود ففزع منهم
idh dakhalu alayhi fafazi'a minhum nahnu khasmani bagha ba'duna ala ba'd
قالوا لا تخف فاحكم بيننا بالحق ولا تشتت واهدنا إلى سواء الصراط
wala tushtit ila sawa as-sirat inna hadha
أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
faqala akfilni qala
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه.
ila ni'aj. Alipokuja pale akaambia Nabii Daud, huyu ndugu yangu ana kondoo 99 na mimi nina kondoo moja. Faqala akfilniha, nipe mimi. Sasa katika kushtakiana na kanishinda kwa maneno, akaichukua akamchukua. Sasa Nabii Daudi kasema nini? Laqad zalamaka bisuali na'jatika ila ni'aji, kakimbilia kusema kakudhulumu, hakumsikiliza yule. Lakini Nabii Daudi pale pale, tazama mbele hapa kuna sijda, lakini kwa ufupi,
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض.
wa inna kathiran min al-khulata'i illa alladhina amanu wa amilu salihati wa qalilun ma hum, wa qalilun ma hum. Khalafu hapa hapa Nabii Daud akaja akakumbuka, mimi na haraka, nakuwa na haraka bila kumsikiliza huyu. Basi pale pale akakimbilia akaomba toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akamghufiria. Hii ndiyo kisa kinyeo, si kwa wanawake. Hiyo wanawake iftiraa, uongo uongo kabisa, haiwezekani. Mtu wa kawaida, mtu hawezi kufanya mambo kama haya, hata kumtume mtu wa kawaida tu, mtu kama haya aenda kwenye kasri yake, atazama ardhi ya heshima ya watu, atazama wanawake, halafu akamtazama yule mwanamke mtupu anaoga pale. Hii akili iko wapi? Akili yako? Tazama daraja yake yule, halafu uende. Lakini hao watu wanaisema hao watu makhabithi, hao watu ni fisadi kabisa. Ufisadi haikuanza leo, imeanza zamani, ya kuwazulia mitume na kuwaua mitume na Nyanyasa mitume. Kwa hivyo tuchukua hadhar sisi, mkiona tafsiri kama hii ni tafsiri ambayo ya ufisadi. Tafsiri ni hiyo ile ya kwanza. Nafikiri kwa haya machache, Sheikh Abdallah bwana, hatuna raha ikiwa hatumuoni Sheikh Abdallah anachangamsha darsa bwana, lakini sijui yuko wapi.
Kana shughuli na.
Kwa hivyo inshallah, kwa haya machache tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tashil, atupe ilmu ambayo nafi' inayotuletea manfaa na tuifanyie kazi. Atupe Allah subhanahu wa ta'ala ikhlas katika nyoyo zetu, atupe kupendana, kusikilizana, tuwe kitu kimoja. Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe atupe husnul khatma. Husnul khatma ndiyo muhimu sana kuiomba. Na husnul khatma maana yake mwisho wa umri yetu ya usalama, ya kwenda katika alami nyingine kwa usalama na tupate ridha yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hadina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah, qawi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.